Awasalimie. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Tukisema harambee unasema nini? One time, sio harambee. Harambee. Hapana, huko nyuma tuko nyinyi, tuko na nyinyi, tuko pamoja. Harambee. One time. Sasa huyu ndugu yetu Stanley alishinda election 2022. Mimi nataka kuwashukuru, nataka kuwarudishia shukurani za dhati kwa vile mlipigia Stanley Kenga na akashinda, lakini wakamuibia. Walipomuibia akaenda kotini, koti ya chini, mahakama ya chini hapa ikasema, ikaangalia, ikapata Stanley alikuwa ameibiwa. Mahakama ya katikati pia ikaenda ikahesabu kura, ikaitisha kura, ikahesabu, ikapata nini? Stanley alikuwa ameibiwa. Mahakama ya upeo pia ikaenda ikaangalia kura, ikapata nini? Stanley aliibiwa. Kwa hivyo raundi hii lazima mrudie vivyo hivyo, ndiposa mumpigie yule ambaye mlikuwa mmemchagua, sivyo? Tunakubaliana? Watu wa Magarini hey! Watu wa Magarini hey! Raundi hii hakuna kulala, na hasa vijana tunapiga kura, na si mnajua jamaa wanania kuiba, sio? Si waliiba kule juu, si kule Nairobi wanaiba, si ndio? Hata hapa wanapanga kuja kuiba, si umeona? Mawaziri na wengineo wamekuja hapa wanataka kuiba, sivyo? Tutahakikisha ya kwamba nyinyi ndio mtachunga. Nyinyi msipochunga kura za Kenga zitaibiwa. Mtachunga kura? Kina mama muhakikishe pia mmetokea kwa wingi. Twende kuhakikisha kwamba tumempigia Stanley Karisa Maitha. Nikisema Stanley mnasema bunge. Stanley! Stanley! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Unajua mheshimiwa hata amekumbuka kiongozi alikuwa anaitwa Karisa Maitha, kwa sababu ameangalia akaona hata huyu ni kiongozi shupavu, si ni kweli? Kwa hivyo Stanley.